Kwa jina naitwa Bi Happiness William Mgongo, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa anayetoka mkoa wa Dodoma, lakini mjumbe anayetoka na vile viti 15 bara. Awali ya yote, naomba kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siha na afya njema na kuendelea kufanya majukumu yetu ya kila siku. Lakini zaidi ya yote, tutakwenda kuizungumzia ziara ya kamati ya siasa ambayo tumekuwa nayo katika mkoa wa Dodoma tangu tulipoianza mpaka sasa hivi tulipokwenda kuihitimisha. Lakini kipekee kabisa nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza mama yangu kipenzi, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya kuhakikisha kwamba anasogeza huduma kwa wananchi, na hilo ni jambo ambalo aliliahidi na analitekeleza. Tukisimamia katika kauli yake anaposema kwamba kazi iendelee, mama anamaanisha kwamba kijiti alichokipokea kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ndicho hicho anachokiendeleza. Hivyo wananchi tusiwe na mashaka, tuendelee kutoa ushirikiano na kuhakikisha kwamba tunasapoti yale yote mazuri anayoendelea kuyafanya katika jamii zetu. Niwaambie pia wananchi tuondoe mashaka. Kuna wengi wana ile concept ya kwamba mwanamke anaweza asiweze. Mimi nataka kuambia kwamba mwanamke tuliye naye aliyesimama katika nafasi ya urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mwanamke shupavu. Mwanamke anayejitambua, anaelewa nini anachokifanya, anaelewa nini maana ya uongozi. Kwanza, uongozi hajaanza jana, amekuwepo kwenye mfumo tangu kipindi cha awali, amefanya kazi na marais wengi waliopita, lakini pia ikumbukwe amekuwa ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana hiyo hakuna kitu kigeni kwa mama. Kila kitu ni vitu ambavyo anavifahamu, na ndio maana kauli mbiu yake amekuja nayo kusema kwamba kazi iendelee. Binafsi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, nampongeza sana kwa kazi nzuri anazofanya. Amesogeza huduma kwa jamii, huduma za elimu, maji, afya, miundombinu. Tunaiona kabisa kwamba mama amefanya vizuri. Zaidi sana hata katika miradi yetu ya kimkakati, ile miradi mikubwa 7, mama amekuwa akiisimamia. Tumeona hata kwa wale wakazi wa hapa Dodoma, mji wa serikali au mji wa Magufuli ameendelea kuendeleza. Kituo cha Chinangali Park Dodoma tumependelewa sana. Tuna maeneo mazuri ambayo yameendelezwa na yanafanywa kazi na yanasimamiwa chini ya uongozi wa Rais thabiti kabisa Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo nampongeza sana na niombe wananchi wenzangu tumuunge mkono, penye kushauri tumshauri, ni msikivu, anashaurika, anasikiliza na anatekeleza. Lakini zaidi sana kipekee nimpongeze msisi wangu, dada yangu kipenzi Laila Ngozi, mlezi wa chama changu cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, kwa kukubali kwanza ziara yetu, kumuomba aje atembelee miradi mkoani, na amekubali na ametekeleza. Laila Ngozi ni mwanamke shupavu. Nimemuona katika ziara tangu tulipoanza siku ya kwanza mpaka tumemaliza. Hakuwahi kuchoka, yuko mbele, ameshikilia kijiti kweli kweli. Hakika wanawake kwa kipindi hiki tunaweza tena bila kuwezesha. Nampongeza sana, amekuwa mlezi mwema kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Ametusogeza, ametuelekeza kwa upendo, amesikiliza shida na kero za wananchi wa Dodoma na kutoa maelekezo kwa watu wote wanaotakiwa kutoa hayo maelekezo na kufanya kwamba kazi ipate kuendelea. Zaidi sana niwapongeze Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kwa kazi nzuri wanaoifanya, tumeiona katika miradi yote tuliyopitia. Pia niwapongeze kamati ya siasa kwa kazi nzuri. Tumeona katika utekelezaji wa miradi mbalimbali katika ziara hii ya siku 4, hakika mambo yalikuwa ni mazuri. Lakini kipekee niwapongeze wataalamu wetu, wametoa ushirikiano mzuri sana. Wamekuwa nasi katika ziara yote, wametupa ushirikiano, kutuonesha penye changamoto, hawakutuficha ili tutafute namna ya kuzitatua ili mambo yaweze kwenda. Lakini wameonesha ushirikiano kuonesha mazuri ambayo yanaendelea kufanyika katika hizo wilaya zao. Baada ya kuzungumza hayo, mimi kama MNEC Taifa nayetoka kwenye mkoa huu wa Dodoma, niwaombe wananchi wenzangu wote wa Dodoma pamoja na wananchi wote wa Tanzania nzima, kulingana na nafasi yangu, nisizungumze na wananchi wa Dodoma ninakotoka tu, hapana. Naomba niongee na wananchi wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Ninawaomba kabisa tuoneshe ushirikiano na tuwe na adabu katika matumizi ya pesa inayotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Isitumike vibaya. Tunatamani tunapopita kuona ile miradi iwe iko sahihi. Na matumizi yale kwa wataalamu wetu na wananchi wote ndiyo yanayoonyesha kwamba mama yuko kazini na anafanya kazi, na kwa maana hiyo Usitegemee kila kitongoji atafika, wasaidizi wake tunafika kila kitongoji na tunahakikisha kusimamia kazi za mama zinavyokwenda. Na tuko makini kwa kweli. Niwaombe kingine, tunapopita nchi nzima, naomba muelewe, hatuji kuangalia, tunakuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ukishajua kwamba tunakuja, hakikisha kwamba uko smart katika maeneo yote. Weka ratiba zako vizuri, weka kila kitu kiwe wazi. Hiki ni kipindi cha ukweli na uwazi, hakuna kudanganyana. Hakikisha kwamba kila pesa iliyotolewa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kusogeza maendeleo ya wananchi itumike kihalali, ile efficiency and effective ionekane. Mradi kama umetumiwa milioni 60, kweli thamani ya milioni 60 ilingane na kazi ionekane ni ya milioni 60. Kama ni mradi wa milioni 250, basi thamani ya ile pesa ionekane na mradi uonekane kweli unathaminika kulingana na pesa ambayo mama ametoa. Baada ya kuzungumza hayo, nitoe rai kwa wananchi wenzangu wote, kipindi hiki tunakwenda kwenye siasa na uchumi. Na kwa sababu tunakwenda kwenye siasa na uchumi, shughuli za kiuchumi ambazo zinaleta maendeleo kwa wananchi tunaomba zisimamiwe kwa uhakika na ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe ipasavyo. Hivyo niwaombe mazao ya biashara ambayo tayari yameshaingizwa kwenye kilimo, ambayo yameingizwa kwenye mazao makuu, yasimamiwe kulingana na mkoa huo na zao hilo. Kwa mfano, ndugu zangu wa Dodoma, niwaombe zao la zabibu limeshaingizwa kwenye zao kuu la kilimo na zao kuu la biashara. Basi ni rai yangu, tunapoanza kuandaa mashamba tujivunie kwa zao hili kwanza kupokelewa na kuingizwa, lakini liwe ni zao ambalo litalowatoa wananchi wa Dodoma. Nikizungumza kwa wananchi wa Dodoma, nazungumza pia kwa wananchi wa Mwanza, wananchi wa Mtwara kule Korosho, Kilimanjaro, Chai, Korogwe, kila mahali, wananchi wa nchi nzima. Yale mazao ya biashara yaliyopitishwa na nchi na serikali yasimamiwe ipasavyo na wananchi wapewe elimu kuyalima ipasavyo ili kwamba waweze kujikomboa kiuchumi. Asante sana. Katika ziara yetu kote tulikopita wilaya zote za mkoa wa Dodoma, kwa kweli utekelezaji wa ilani na utekelezaji wa ile miradi uko kwenye asilimia nzuri. Kwanza niwapongeze sana. Hakuna mradi ambao tumeukuta uko chini ya kiwango. Miradi yote tumeahidiwa kwamba tarehe 30 mwezi wa 9 miradi itakamilika. Hivyo niwaombe viongozi na watendaji wote, wale ambao walituambia kwamba miradi itatekelezwa itakamilika tarehe 30 mwezi wa 8, tarehe 30 mwezi wa 8 tuko kazini, tunakuja tena. Na wale walioahidi kwamba itatekelezwa na kukamilika mwezi wa 9, mwezi wa 9 tunakuja tena kukagua hiyo miradi kuhakikisha kwamba imekamilika. Lakini pia mimi kama MNEC Taifa, kwa nafasi yangu ninachoweza kukizungumza, natamani kusimama na swala zima la siasa na kilimo. Hivyo niwaombe wakulima wenzangu popote pale walipo, ninawaomba kabisa wale kwamba sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinasimama na sera ya siasa na uchumi, hivyo tunajikita kwenye swala zima la kilimo. Nami kama MNEC natoka kwenye mkoa wa Dodoma, nimeanzia mkoa huu wa Dodoma kuhakikisha kwamba zao la zabibu linafufuliwa upya na vijana wa Dodoma wanapata fursa. Na katika hilo pia nampongeza sana waziri wangu mkuu, kaka yangu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tulipokuwa Chinangali kwenye ile shamba la zabibu, alizungumza maneno ya mazuri sana na akamwambia wananchi wa Dodoma, kama mnataka pesa kalimeni zabibu. Nami kama mjumbe wa halmashauri kuu nimeanzisha kuotesha vitalu vya mbegu ya zabibu. Na katika vitalu hivyo sijachukua wilaya moja, nimechukua vijana watano kutoka kila wilaya katika mkoa wa Dodoma. Nitawapeleka kambi kule Chinangali, watakaa pale, watajifunza namna ya kuotesha miche ya zabibu, watajifunza kuotesha zabibu, lakini pia watatengeneza ajira, kwa sababu tukitoka pale tutatawanyika. Kila wale watano wataenda kwenye wilaya yao, wataenda kutengeneza vitalu ambavyo nitaenda kuvikagua ili kuhakikisha kwamba wanapata kwanza ajira ya kuuza zile mbegu, lakini bado wanapata ujuzi wa kutengeneza mbegu ya zao la zabibu. Ni kweli Dodoma pia tunalima alizeti, na alizeti inalimwa ukanda wa kaskazini kuelekea Kondoa, lakini unalimwa karibia wilaya zote za Dodoma. Na zao hili limepewa kipaumbele sana. Nami ninacholizungumzia zao hili, ziko taratibu za kuandaa mbegu ya alizeti, lakini ziko taratibu za kuipanda alizeti na kulima alizeti kitaalamu. Hao hao vijana watano kila wilaya ambao nawachukua kutoka kwenye kila wilaya kwa mkoa wa Dodoma, hao hao watajifunza kutengeneza mbegu nzuri ya zabibu, watajifunza kutengeneza na kuandaa shamba ya mbegu nzuri.
Ya nini? Ya alizeti. Na bado kingine ambacho nimekiomba, najitahidi kutafuta wadau ili kwamba waweze kunisaidia kupata viwanda vidogo vidogo vya kukamua mafuta ya alizeti, ili watakapokuwa wakilima vijana wetu au wananchi wetu, basi wawe na soko la kuweza kufanya nini? Kuuza yale mafuta wanayoyatoa kwenye alizeti. Lakini bado ni ajira, watakuwepo watakaovuna ajira, watakaoingia kwenye viwanda kukamua alizeti ajira, watakao kwenda kuuza ni ajira. Kwa hiyo sasa hivi sisi CCM tunasema kwamba sera tulionayo sasa hivi ni siasa na uchumi. Na uchumi tutauinua kwa kupitia kilimo. Tunapozungumza habari ya siasa na kilimo, tuelewe kwamba ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wasaidizi wake tunakwenda sambamba na kauli mbiu na tunakwenda mguu kwa mguu. Mama akishatamka sisi tunaondoka kwenda kule utekelezaji. Niwaombe wananchi wenzangu, kama kile kitabu tulichokisoma kile cha zamani darasa la 3 sema kama mnataka mali mtayapata shambani, basi niwasihi uchumi wetu mwingi unapatikana shambani. Niwaombe twendeni shambani tukaupate uchumi.